Amani moyoni, nitakupenda
Leo nataka nikupelekee.
kwenye magonjwa.
Twende sasa, tuende tutulie pahali, tuongee maneno yetu, tumalizane nayo, si ndio?
Sioni ikiwa good idea. Juu kitu ya kwanza wewe ulikataa kunielewa. Understanding unaona kabisa.
Si hivyo, lakini najua sasa at first ndio ulikuwa na makosa.
Sikatai mimi nilikuwa na makosa lakini niling'ang'ana. Ya kwanza niling'ang'ana kabisa nikajitolea hata after hiyo kukataa kuchukua simu zangu. Nikakuja nikakutafuta nikuelezee kitu ilikuwa inaendelea kati yangu na Jacob, but hukutaka kunisikiza hata kidogo.
Lakini najua hata kama unasema ulikuwa unatafuta, jua hiyo wakati nilikuwa nimekasirika, nayo ni kawaida, kwa sababu mimi sikuwa naelewa nini inaendelea. Unaona? Sasa after mimi nimeenda nikakaa chini nikajiliwaza, nikasema niamue kupigia simu, nikapata na wewe pia ushike simu zangu.
Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa na wewe.
Hiyo ni kawaida, lakini sasa after nimeenda unajaribu kutafuta, nimekutafuta by the way, before nikupigia simu nilikuwa nimekutafuta sana, nashangaa vile sasa tutakuja tuongee, kwa sababu lazima tusikizane, hatuwezi ishi kaa tumekosana. Unaona? Jacob mwenyewe tushamuonyesha kwa sisi, sema huyu unabakisha mambo yake kwa mambo zetu sasa.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako, nimemwona umempata mtu
Sasa unachikiniaje?
Na
Jana tumekuwa pale kwa nyumba na kaka yangu. Kidogo kidogo hivi ndio Regina ameingia.
Dada.
Regina sijui kwenye alitoka na hasira zake. Sasa kila mtu alikuwa na stress juu huyu bado anataka, alikuwa ananiuliza kuhusu zile kama akae na bibi yake ama amuache.
Kukaendaje?
Kwa hiyo wakati hivi akasema niko na bibi yako na mtoto mahali. Unaona? Hivyo ndio kulienda. Sasa nashindwa sasa history ya brother yangu itakuwa ni aje?
Na kwani huyo sister yako Regina mlikuwa na beef na yeye ama nini?
Mimi kwanza nilikasirika ile siku juu ya kujua hiyo mimba ni ya mjomba, nikamwambia atoke aende.
Hey bro, historia yako nayo imekuwa historia yako ni refu.
Sasa hata nashangaa itakuwa.
Na historia si nilidhani kama imeisha ama ni kulienda.
Mimi nilikuwa nafikiria imetulia, imeenda chini ya maji.
Sasa imechipuka.
Regina sijui ameguzwa wapi.
Wahenga wanasema kuchipuka.
Hao wahenga na wao. Sijui mbona waliongea tabia zangu kitambo.
Unaona? Wahenga walikuwa wanajua kama kutakuwa na mtu kama wewe.
Mimi sielewi.
So akaleta mchipuko. Unaona sasa hii story ulikuwa unadhani imeisha lakini imechipuka tena.
Sasa nilikuwa nataka uniambie venye unaonaje ndio kakangu, nimfanyie nini juu? Mimi sitaki. Sitaki tuanze vurugu hiyo kwa hiyo nyumba.
Sasa nakumbuka last time nilikwambia nitakufanyia mpango, baadaye ukaniambia umepata solution nyingine
Nilikuwa nimepanga kumalizia lakini
ikashindikana.
Kimwaga. Yaani okay.
Kwanza niko na stress vibaya sana. Stress mingi.
Tulia bro.
Hivyo ndio
Jali buda.
Afande Boni.
Kijana, ni nini shida? Au tuna siku hizi shida ni nini?
Kumbe tumeona kuanga hapana na sijawahi jua.
Buda. Na vijana wa siku hizi kwani wanatumia sasa huyu kijana anakimbilia nini?
Na kwani umejuana kutoka lini?
Vijana tumejuana. Nimekuwa nikimpatia mawaidha kidogo kidogo.
Hata nimeshangaa.
Kwani wewe buda unajuaje? Unajua mimi ninashangaa.
Ai, si unajua, si nikuonanga ile siku ulikuwa na solve ile kesi ile shamba ya Wakimani.
Ah, nimekumbuka. Kwani ulikuwa hapo pia wewe?
Ai, sasa kashangaa ni aje unikumbuki.
Ah, Ndio sasa unajua shughuli zangu ni hizo tu kidogo kidogo.
Sam. Oh.
Mawaidha hapa na pale. Kama kijana ametoroka hapa hivi nimekuwa ukimpatia mawaidha. Hata hiyo shamba tuliuza sasa hata nimepata zangu za cabbage. Unajua leo ni Sunday tuna.
Ala. Vile inafaa.
Pole pole tu.
Hizo bana, unasikia saa mimi ndio nimetoka Nairobi. Nakuja tu ngizujui mambo imekuwa hivi hivi bana. Hata alitoroka jana kwa nyumba, kuna issue tulikuwa na hapo kwa nyumba tukafurugana. Hadi bado hatujaonana. Sasa hivi nimemwona hapa nimeshangaa ni aje hadi nikashindwa kwani kunaenda aje.
Kwani pia mnajuana ama ni brother yako?
Yeah bana, ni brother yangu man. Tumefurugana hapo kwa nyumba bana. Sasa Bana, si bibi yangu naendanga Nairobi bana kuacha bibi yangu.
Nini shida?
Kuja nimepata ametiwa mimba bana, nimepata nimegongewa. Alafu sana yeye sister yangu naye ndio sister yetu ndio huyo sasa.
Nikapata mjomba alifanya ile kitu, so ma stress, mashida kwa familia. Alafu all of a sudden kale kaissue kakatokea hapo jana, kakuwa kuna nini, kuna bibi ameweka ball, kuna manzi ameweka ball. Sasa bana, mambo yamekuwa hivyo. Mambo mingi ya familia, mashida mob. Bana, si hata unajua ile kazi ulifanya vizuri sana. Sio aka ni kadogo sana tu nikubaie kushikia kasoda hapo mtu wangu bana. Unajua umenifurahisha sana. Unajua kazi yako safi. Bana, hakuwezi kuwa na fandi wazuri kama wewe.
Unajua lazima tusaidiane kwa hii dunia bana. Sasa kwa hii dunia nafaa mnasaidiana bana.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi.
Hello.
Kamwambie
Kwaje?
jinsi navyompenda Na kama mapenzi bado, mwambie
Niko best. Ndio nimefika. Niko nje ya gate. Yeah. Sawa.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mimi.
Ushafika?
Nimefika, ndio kufika. Kamelala. Ukoje lakini?
Niko poa. Amelala, si ndio?
Kamelala.
Wow.
Karembo. Kamekufanana?
Si umechoka sana?
Eh, sana bana wewe.
Saidia kwanza.
Amani moyoni,
Yaani unachoka nikiwa hapa.
Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa nawe.
Sasa
Tuongozane wote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe.
Karibu.
That's my true love.
Thank you.
Sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe.
Free. Fungua.
Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa.
Na kamelala.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Kwa lala.
Na,
Rudia hili kalale.
Okay, so inakaa hapa, can feel free. Yes.
Na kunakaa poa.
Yeah, mi naishi hapa. So karibu sana. Anything unaweza taka nikuoffer maybe?
Mimi niko tu sawa na maji.
So maji iko fiti. Sawa, hivi yenye wine imeisha.
Ingekuchafua na vibaya sana.
Ah, mimi niko tu sawa na maji, jua inataka tu maji.
Okay, sawa. Hiyo ni jua we. Kesho itakuwa fiti. Okay. Ehe.
Usilalie mtoto.
Ah, huyu namuona usijali.
Huyu ndio roho yangu sasa huyu.
Naona umetembea sana, si umechoka?
Eh, nimechoka wewe.
By the way, unaweza fresh bathroom iko hapo.
Sasa kusweat. Oh.
Yeah, unaweza hitaji anything maybe.
Ah, mimi niko sawa, niko na vitu tu zangu, niko sawa.
Yeah, unaweza freshen up. Utakuwa na yeye hapa.
Nitakupenda kwenye magonjwa na uzima, nitakuwa nawe, tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe. That's my true love, sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe.
Yes, nataka tuongee.
About?
Nataka tuongee tulee mtoto wetu pamoja.
Wait. Mbona hujaniambia kama uko mjamzito? Tunakosana ndio unaniambia saa hii ati uko mjamzito.
I told you.
Lini ukaniambia lini? Hujaniambia.
Hiyo siku ndo ulianza shida, alafu ulikuwa na zile like you are cheating on me. That's why nikaamua acha nikwambie I'm pregnant.
Not cheating on you by the way. Sasa wewe unaongoja tugombane ndio alafu kuja uniambie uko mjamzito. Si ndio?
Okay, now I'm pregnant.
Hivyo uko pregnant.
Yeah.
Yeah.
2 months.
Najua mimi sijai kuambia kitu by the way. Na leo nataka nikwambie ukweli. Juu unaniambia uko na ujauzito wangu. I'm wondering by the way, I'm wondering.
Why?
Na Mayo, unajua unashangaza zaidi na zaidi. Hadi nachanganyikiwa.
Why?
Kwa sababu mimi hapo awali nilienda hospitali. Daktari akaniambia mimi kutungisha mimba ni ngumu. Alafu sasa hivi unakuja unaniambia uko na ujauzito. Huu ujauzito ni wa nani?
Wait, what do you mean? Hauna nguvu za kiume? Babe, are you serious?
Yeah.
You ain't serious. Wait, and I'm pregnant.
Sasa mimi nashangaa. Mimi nafaa uniambie ukweli. Kwa sababu nimekueleza kila kitu.
Mi sijai kucheat. Babe, you know that. Mi sijai kucheat.
No.
Ah, imagine. Mi sielewi nini unasema.
Hiyo mimi sitaki kujua kwa sababu mimi najijua. Ni daktari aliniambia. Sasa ukiniambia uko na ujauzito na
I'm pregnant, babe. Na mi sijai cheat. Sijai cheat.
Umenikasirisha sana. Kuona umebeba kiumbe si yangu, alafu unanitafuta tena tuongee ni nini? Ni nini unataka by the way?
Nataka mtoto wetu.
Hapana. No, mimi sitaki. Utafute mtu baba huyo mtoto. Umeelewa?
Ni wewe
Ah ah. We. Haya, listen carefully. Mimi usinitafute tena, sawa? Wacha mimi nishughulike na maisha yangu, ubaki na maisha yako. No, niwache.
Sure.
We.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni ya wanadamu.
Karibu, karibu, karibu. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme. Ingia kinyume nyume, ingia kinyume hiyo, ingia kinyume nyume, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, mboko. Ingia kinyume nyume dada, ingia kinyume nyume, alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo. Binti, karibu sana. Binti, chuchuma hapo binti. Karibu sana. Alme mboko hiyo. Acha kuogopa binti. Umefika kwa chamba cha ulete. Umefika kwa chamba cha ulete. Sese sese mbuye. Sema shida yako.
Mganga, mimi nina shida sana.
Binti, nimetambua shida yako. Mizimu yangu umeniambia shida yako ni mapenzi.
Ndio mganga.
Shida yako ni mapenzi. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme. Na niko na suluhisho. Niko na suluhisho.
Gani hiyo mganga?
Keti chini binti, binti keti chini. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo,
mboko hiyo,
alme mboko hiyo,
mboko hiyo,
alme mboko hiyo,
mboko hiyo,
alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo.
Mganga, hizi tena ni gani? Jamani, mimi nataka suluhisho.
Binti, nyamaza. Binti, niko na suluhisho. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo. Binti, nataka hii ukaeke chini ya kitanda cha mpenzi wako mwenye unapenda. Kipenzi kisisitishi, kilazimishi.
Ndio mganga.
Umesikia?
Ndio.
Usiende kinyume na masharti yangu. Alme mboko hiyo, mboko hiyo, alme mboko hiyo, toka kinyume. Alme mboko hiyo,
mboko hiyo,
alme mboko hiyo,
mboko hiyo.
Basi ndio huyo sasa, huyu lazima akufe, lazima akufe leo. Lazima akufe. Basi ndio huyo sasa, sasa.
Huyo.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu, nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni